Jambo hili moja, naunga hoja ya kusema viongozi waende huko kunakohusika wakakate rufaa ili adhabu hiyo aliopewa Bwana Haji Mbuga istahili. Ina maana makosa yote yanayofanyika Tanzania au kwenye mpira ni makubwa sana ya Haji tu. Ina maana hiyo TFF hiyo adhabu aliyompa ni yeye tu anayekosea, mbona wengine hawawapi? Tunasema hivi, kuanzia sasa kuonewa basi, wanakotupeleka hatuhitaji. Na kama umekosa njia ya kutafuta mapato, watafute mengine, sio ya kutupiga faini zisizoeleweka kila siku. Yanga uonevu sasa basi. Yanga oye! Haya ndio hayo tu niliyokuwa nayo.
Tuweke na akina mama, tuweke na mama wengine.
Jamani, ndugu zangu wana Yanga, tutulie kidogo. Yanga oye! Mbona sauti kama mjala? Yanga oye! Asante sana kamati, waheshimiwa hapa mbele kwa kunipa muda huu wa kuongea na mimi kuchangia kidogo. Kwa jina naitwa Njakane, natokea tawi la Upendo Mkuranga. Kwa kweli mengi sana wamezungumza wajumbe hapo waliotoka. Kwa kweli tunaumia sana wana Yanga na tunasikitika sana kwa tukio hilo ambalo tulofanyiwa. Kikubwa zaidi mimi ninachokiomba, tunamuomba Mama Rais, Mama Samia aliangalie kwa undani sana swala hili, atusaidie, kwa sababu hakuna mtu mwingine, kwa sababu kama waziri alisema kwamba Haji Manara afungiwe, hakuna mtu mwingine wa sisi kutusaidia zaidi yake. Tunamuomba mama apigane na sisi wana Yanga, swala hili aliangalie kwa undani ili mwafaka uendelee, la sivyo Yanga na TFF watakuwa maadui milele. Tunaomba isiwe hivyo. Asanteni sana. Yanga oye!
Yanga oye! Ah, mnaniangusha hawa kwa Msimbazi tu hapo. Yanga oye! Mimi jamani, na yangu machache tu. Sisi tushanunua mchele, tushanunua kila kitu. Leo kutuambia sisi tunaenda kupika pilau na utumbo ili haliwezekani. Yaani siku ya wananchi bila Manara kumtangaza Aziz Ki, sisi hatuwaelewi. Tupelekee salamu zetu. Tuko tayari kwa lolote. Yaani tuko tayari kufanya lolote. Sisi ndio wenye Yanga yetu, wote watapita na wataiacha, lakini sisi ndio tunaumia. Mwenyekiti, nawaomba swala lolote litakapotokea, mmetugea kazi ya kwenda kusisitiza matawi yajaze uwanja, tutalifanya hilo, na nyinyi maombi yetu mkayatekeleze kwa wakati. Mimi nimemaliza wapendwa. Yanga oye!